Central Committee of the Orange Democratic Movement, meeting under the chairmanship of party leader, has today resolved as follows. Number one, that the party has officially
Baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, masaibu yameanza kuingia ndani ya ODM. Changamoto zimeanza kuingia ndani ya uongozi wa chama cha ODM. Sasa hivi watazamaji wangu, tunapozungumza kuna mgawanyiko mkubwa ambao uko ndani ya ODM, kwa sababu yule ambaye alichukua usukani wa chama cha ODM ambaye ni ndugu yake Raila Amolo Odinga, huyu Oburu Odinga, yeye anataka hiki chama cha ODM kiendelee kusalia ndani ya broad based government. Anataka chama cha ODM kikae chini ya William Samoei Ruto kuanzia sasa hivi na hata baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini sasa hii safari ya Oburu Odinga kutaka kupeleka chama cha ODM ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ni kama hii safari atafika huko akiwa na viongozi wachache, kwa sababu kuna wale viongozi ambao wanaendelea kushikilia kauli yao, wanaendelea kushikilia mtazamo wao kuhusiana na uongozi wa chama cha ODM, ya kwamba ODM haikuwa imezungumzia jambo lolote kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027 na kama itamsupport William Samoei Ruto kwa muhula mwingine. Baada ya Raila Amolo Odinga, watazamaji wangu, kuiaga dunia, ODM sasa hivi imebaki kuchanganyikiwa. ODM iliachwa bila kujipanga, na ndio unaona tu ghafla baada tu ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia, walienda wakakaa chini, wakamchagua ndugu yake Raila Amolo Odinga, huyu Oburu Odinga, kama acting party leader, huku ODM ikiendelea kujipanga ni nani ambaye atakuja kuvaa kiatu cha Raila Amolo Odinga, ni kiongozi mgani ambaye atahakikisha kwamba ODM inazidi kuwa maarufu kuanzia sasa hivi na hata kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Lakini kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, watazamaji wangu, kabla ya mwaka wa 2027 huenda ya kwamba hii ODM haitakuwa the same tena. Vile ambavyo baba Raila Amolo Odinga aliacha chama cha ODM, hivyo nayo ODM ndio imeanza kuisha, kwa sababu ule mgawanyiko uliopo sasa hivi, endapo hakuna kiongozi ambaye atasimama na msimamo wake ya kwamba hawawezi kuingia kwa broad based government, basi inamaanisha kwamba chama cha ODM kitaanza kusambaratika, na tayari kimeanza kusambaratika kwa sababu huyu ambaye amechukua usukani wa chama cha ODM sasa hivi, Oburu Odinga, yeye na Secretary General Mheshimiwa Edwin Sifuna, wao hawasikizani kabisa. Yeye Oburu Odinga msimamo wake ni wa kupeleka ODM ndani ya serikali mpaka isupport William Samoei kwa mwaka wa 2027, lakini naye Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna na viongozi wengine pale ndani ya ODM wanataka ODM isimamishe presidential candidate kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Bado hawajaweza kukubaliana kama hii ODM itaenda huko, na kama itaenda huko ndani ya broad based government kabisa mpaka mwaka wa 2027, inamaanisha kwamba sasa kuna viongozi ambao hawatasafiri na Oburu Odinga kwenye hiyo safari ya 2027. Yeye ataenda peke yake na chama chake cha ODM, na kuna wale ambao sasa, watazamaji wangu, wataanza kujipanga waondoke ndani ya ODM kwa sababu kama hawawezi kuzungumza kitu kimoja. Kitu kimoja unastahili kujua mtazamaji wangu, sasa hivi ODM inahitaji kiongozi ambaye ni young, kiongozi ambaye anafuata maoni ya wananchi. Unajua watazamaji wangu, ODM inaweza zidi tu kuwa maarufu hapa nchini Kenya endapo haitakubali kuingia ndani ya broad based government na kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Lakini endapo itadhubutu, kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wa ODM wanasema ya kwamba wao waliachwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na watakaa hapo mpaka mwaka wa 2027 na hata baada ya mwaka wa 2027, inamaanisha sasa mambo ya ODM yatakuwa yameisha. Kuna viongozi ambao watazamaji wangu pale ndani ya ODM wanaonekana kuwa tishio kwa msimamo wa chama cha ODM, lakini kwa sababu wale viongozi ambao wamechukua nafasi saa hii nia yao ni tofauti na wale ambao wangeiongoza hii ODM, ndio unaona changamoto zimeanza kuingia. Kwa mfano watazamaji wangu, kuna viongozi kama Babu Owino, kuna kiongozi kama Edwin Sifuna. Hao viongozi wawili watazamaji wangu leo hii, na sio kuwasifu, wakipewa uongozi wa hiki chama cha ODM mambo yatalainika kama tu vile ambavyo yalikuwa laini wakati baba alikuwa angali uhai. Unajua watazamaji wangu, huyu ambaye amechukua uongozi wa chama cha ODM sasa hivi Oburu Odinga, kuna kipindi aliwahi kuzungumza na kumwambia Edwin Sifuna ama viongozi wengine ambao hawakubaliani na ODM kuingia ndani ya broad based government, basi wao waweze kujiuzulu. Na sasa yeye baada ya kuchukua uongozi ndio mambo yameharibika zaidi. Hapo jana kuna mkutano ambao ulifanyika kule Siaya County manyumbani mwake. Kuna viongozi wengi wa ODM ambao walifika kule. Lakini cha kustajabisha watazamaji wangu, Secretary General wa ODM mwenyewe Edwin Sifuna hakufika kule. Viongozi wengine tajika ndani ya ODM kama huyu Babu Owino hawakufika, viongozi kama Millie Odhiambo hawakufika. Kwani kuna mpango gani ndani ya hiki chama cha ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027? ODM kitu cha kwanza inastahili kutafuta kiongozi ambaye anaweza kumobilize, kiongozi ambaye akiingia mahali hivi ni kama Baba Raila Amolo Odinga ameingia. Kama kuna kiongozi watazamaji wangu ambaye alikuja kupendwa na wananchi katika maisha yake hapa nchini Kenya ni Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga watazamaji wangu alikuwa akitangaza kitu hivi, hata kama ni maandamano, unapata ya kwamba siku inayofuata wale supporters wake ambao walikuwa ni loyal supporters ambao walikuwa wanampenda wanaingia ground. Sasa hebu niambie mtazamaji wangu, kama Oburu Odinga kweli, kwa maoni yako, unaona anaweza kuongoza hiki chama cha ODM na kutukomboa kutokana na uongozi mbaya hapa nchini Kenya? Anaweza kuwasaidia vijana wa Gen Z kuendelea kutetea haki zao? Anaweza kuendelea kuwatetea wananchi wasidhulumiwe, wasinyanyaswe na serikali mbaya hapa nchini Kenya? Huyu ni kiongozi wa watazamaji wangu. Hatusemi ya kwamba yeye sio mmoja ya wanachama wa ODM, lakini ukiangalia pale ground yeye bado hajaweza kukubalika kama Edwin Sifuna, yeye bado hajaweza kukubalika kama Babu Owino. Na siasa za hapa nchini Kenya mahali imefikia sasa hivi zinataka viongozi ambao ni chipukizi, viongozi ambao hawajazeeka sana, kama vile ambavyo unaona Oburu Odinga miaka 82, na pale ambapo tunaelekea watazamaji wangu, hiyo ni miaka yake ya kustaafu kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa hivyo hii ODM ingekuwa ni vyema kama ingetafuta viongozi ambao ni chipukizi, viongozi ambao wako na nguvu wa kuendesha hiki chama, kama tu vile ambavyo baba amesafiri na hiki chama kuanzia mwaka wa 2005 mpaka sasa hivi mwaka 2025 ndio ameweza kukiacha kikiwa imara, kikiwa dhabiti. Na kama Raila Amolo Odinga angekuwa ni kiongozi ambaye hana msimamo, leo hii ODM haingekuwepo. Na unaona hata katika zile serikali ambazo Raila Amolo Odinga amewahi kufanya kazi nazo, ikikaribia tu kwenye uchaguzi, yeye anajiondoa na anasimama kama rais, yeye anajiondoa na anasimama kivyake. Hakuna serikali ambayo amewahi kuingia nayo akasupport ikapata kiti. Hakuna, baba hakuwa anafanya hivyo. Lakini sasa baada ya kuiaga dunia, unaona tayari masaibu yameanza kuingia pale ndani ya ODM. Na hii ODM isipochunga watazamaji wangu pale mwaka wa 2027, kama vile ambavyo nimewaelezea, itakuwa imesambaratika, kwa sababu kuna viongozi ambao wameanza kumsukuma huyu Edwin Sifuna aweze kujiuzulu. Kuna wale ambao wanasukuma ODM aiweze kumuondoa huyu Edwin Sifuna. Na acha kustajabisha watazamaji wangu, sasa hivi chama cha ODM baada ya kuachwa na Raila Amolo Odinga, kuna viongozi ambao wanadhani ya kwamba ODM sasa imeachwa chini ya William Samoei Ruto. Kuna viongozi kutoka ndani ya UDA ambao wameanza kutoa masheria yao, wameanza kutoa maoni yao ya kwamba ODM inastahili kumuondoa Edwin Sifuna kabla hii mwaka wa 2025. Hayo ni matamshi ya Seneta Samson Cherargei kutoka kule Nandi County, mmoja ya viongozi kutoka kwenye upande wa serikali ya Kenya Kwanza, mwanachama wa UDA. Sasa wameanza kuingilia mpangilio wa ODM, ili hali ODM wenyewe sasa hivi kuna vita ambazo zinaendelea kushuhudiwa pale ndani. Wapange hii ODM ndiposa iendelee kuwa maarufu, ndiposa wale supporters wake wasione kana kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuondoka ama kukufa, chama kiliweza kusambaratika kikakosa mwelekeo. Kila mtu anazungumza mambo yake. Kuna wale ambao wana support ODM iende kwa William Samoei Ruto. Kuna wale wanasema hata William Samoei Ruto akikuja watamfanya party leader. Kuna wale ambao wanasema ODM ita field presidential candidate mwaka wa 2027. So kuna mgawanyiko wa maoni sasa hivi ndani ya ODM, bado haijaweza kujipanga, na kama haitajipanga, watazamaji wangu, mjue kwamba ODM mwisho wa siku itajipata ndani ya serikali kabisa imsupport William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Lakini ikienda pale ujue ni viongozi tu wachache ambao wataenda pale. Kuna wale supporters wake wa ODM ambao wako pale ground, na unajua wale supporters wanapitia zile changamoto ambazo Wakenya wengine wanazipitia. Sio eti hata kama wao ni supporters wa ODM wanafaidika kwa njia yoyote ile. Gharama ya maisha ikipanda pia kwao inapanda. Ukosefu wa ajira ukikuja ni hivyo hivyo. Corruption hapa nchini Kenya iko kila mahali, inamwathiri kila Mkenya. So unaona hawa supporters watazamaji wangu, sidhani kama wao wataenda na ODM endapo itaamua kuingia ndani ya serikali na kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027. Nataka nikuwekee hii video mtazamaji wangu uweze kusikia baadhi ya maoni ya wananchi wakizungumzia kuhusiana na vile ambavyo ODM inataka kumng'atua Edwin Sifuna atoke kwa ODM kwa sababu yeye hataki kukubaliana na broad based government, hataki kukubaliana na William Samoei Ruto akuwe two term president. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba ulike video na pia uweze kusubscribe ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.
Wakenya wanafaa wajue. Nimesikia watu wa UDA wamekasirika vibaya sana. Watu wa UDA wamekasirika wakisema ODM can do without Sifuna. Ati wanataka sasa kwa Sifuna a resign ama afukuzwe. The irony is that everyone who is making noise is the person who has always been sympathetic with William Ruto. Watu wa Ruto wamekasirika, Zaheer Jhanda amekasirika, na wale watu wako ODM na kama Gaucho. Gaucho kama amekasirika sana na Sifuna, amuvute. Anasema ati ODM ni chama ya Wajaluo. Si wakaite mkutano ya Jodongo huko wakafute Sifuna kama wana, tuone where ODM goes. Right now, ODM has only one person. That person is Sifuna.
Mtazamaji, kuna viongozi ambao sasa hivi wakiondolewa ndani ya ODM, ODM itakuwa imekufa. Kuna viongozi kama Babu Owino, kuna viongozi kama Edwin Sifuna. Hao ni viongozi ambao watazamaji wangu wamechangia pakubwa sana. Walikuwa wanamsaidia Raila Amolo Odinga kuhakikisha kwamba hiki chama cha ODM kinazidi kupata umaarufu, kinazidi kusimama na kinazidi kupendwa na wananchi. Unajua ni ule ukakamavu na ujasiri ambao umekuwa na Edwin Sifuna pamoja na Babu Owino ndio umekifanya chama cha ODM kikuje kupendwa zaidi mpaka na hawa vijana wa Gen Z. Kabla ya mwaka wa 2024 kwenye yale maandamano ya vijana wa Gen Z, hapo hatuwezi tukasema ya kwamba the young generation ilikuwa ina support sana mambo ya kisiasa, lakini yale matukio ambayo yalitokea kwenye hiyo siku ya tarehe 25 ambapo vijana wa Gen Z walielekea mpaka kwenye bunge la kitaifa, hapo ndio ODM ilipata nguvu zaidi ama ilipata umaarufu baada ya viongozi kama Babu Owino, kina Edwin Sifuna kujitokeza na kuwazuia maofisa wa polisi wasiwapige vijana wa Gen Z risasi, ambapo hakuna kiongozi mwingine alifanya hivyo. Hakuna hata viongozi wa ODM wengine, hakuna mwingine alijitokeza kwenye hayo maandamano na kuwazuia maofisa wa polisi wasiwapige risasi vijana wa Gen Z. Ni Babu Owino na Edwin Sifuna. Na kwa hivyo hicho kitendo chao, watazamaji wangu, kilileta hali ya uaminifu ndani ya vijana wa Gen Z. Na ndio unaona sasa hivi hata kama huyu Babu Owino na Edwin Sifuna watajiondoa pale, ujua watajiondoa na supporters wao, na hivyo ndivyo ODM itakuwa imekufa. Sasa hivi wananchi wanataka viongozi ambao ni wananchi, wanataka viongozi ambao ni waaminifu, viongozi ambao wanaweza kuwatetea, viongozi ambao wanaweza kusimama na wao wakati wanapitia changamoto kama vile hii police brutality ambayo imekuwa ikifanyika hapa nchini Kenya, extrajudicial killings, unaona shoot to kill orders. So unaona mambo kama haya, watazamaji wangu, ndio yanawafanya viongozi wapendwe zaidi na wananchi wakati wanajitokeza kuwatetea wananchi wasidhulumiwe, wasinyanyaswe ama wasifanyiwe jambo lolote libaya na hii serikali ya Kenya Kwanza. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini nyinyi sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na mwelekeo wa ODM tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, unaona hii ODM inastahili kukaa ndani ya broad based government na kumsupport William Samoei Ruto kwa muhula wa pili, ama inastahili kujiondoa kwa serikali ya Kenya Kwanza, kujiondoa kwa broad based government na kujipanga vile ambavyo itapeleka presidential candidate wake pale kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Jambo la tatu, unaona inastahili kujiondoa pale na kuingia kwenye upande wa opposition ama ile United Opposition ambayo inaongozwa na kina Rigathi Gachagua? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.